Yo, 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 karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kusumbua katika mitandao ya kijamii ni kile kitu ambacho kimehappen kati ya Karen au Malkia Karen pamoja na baba yake ambaye ni mtangazaji wa Clouds anafahamika kama Gardner Habash. Sasa nataka ni unlock kila kitu ambacho kinaendelea kati ya Gardner Habash pamoja na mwanae ambaye ni Karen. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe bana. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuletea information zote kali. Kwa hiyo tupe imani kabisa. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ni mekundu, yatabadilika rangi na kuwa colorless. Kwa hiyo hiyo itakufanya wewe uamini kwamba tayari ushaingia katika familia ya Elly Media na utakuwa ukipata information zetu pale ambapo tutakuwa tukizipandisha. Bana, sasa Watanzania wanasema kuna vitu viwili ni tofauti japo vina maana moja. Yaani kuna kitu kinaitwa dadi na kuna kitu kinaitwa baba. Wanasema wale watu wa familia za kawaida ndio wamekuwa wakipenda kutumia baba, lakini kuna familia ambazo ni kubwa zinakuwa zikitumia dadi. Sasa kuna zile dadi na daughter zimekuwa kidogo kuna uhusiano ambao sio wa kawaida, yani mtoto unamkuta na babake wanakuwa wakipiga story kama washikaji, ndio that. Sasa ndo ilivyo kwa upande wa Karen pamoja na baba yake ambaye anafahamika kama Gardner Habash. Wameweza kuwastua watu katika mitandao ya kijamii baada ya Gardner Habash kuwa amefanya interview juzi kati, na akasema kwamba alikuwa ameulizwa kwamba ni mtu wa aina gani ambao unatamani amuoe mwanao ambaye ni Karen. Alisema anategemea sugar daddy, yani mzee mwenye umri mkubwa afu ana pesa kidogo, akimuoa mwanangu mimi roho yangu itakuwa imesuzika. Lakini imekuwa tofauti kabisa kwa Malkia Karen ambapo amekuja akamjibu akasema baba ana maamuzi ambayo mimi sikubaliani nayo, mimi siwezi kuolewa na sugar daddy. Ndio that. Na Karen amesema anapenda dogo, yani handsome boy, mtu ambaye bado ni young, ambaye ataweza kumkea vizuri, lakini apendi vibabu kwa ajili ya pesa kama baba yake alivyodai alivyokuwa akifanya interview hiyo na kituo kikubwa hapa Tanzania ambacho kinafahamika kama Clouds. Sasa Watanzania hawajabaki nyuma, wameweza kwenda mbali na kuweka maoni katika hili swala. Sasa nataka nikusogeze kwanza katika maoni ambayo Watanzania wameweza kuyaweka, alafu nikurudishe hapa tupige story mob. Mtu ambaye anafahamika kama TZ kasema muache anengeneke alevi benteni, baba kaona mbali, bora afuate ushauri wa baba. Mtu ambaye anafahamika kama Lahil kasema Gardner yupo sahihi, vijana siku hizi wanasumbua sana na wanapenda kulelewa. Mtu ambaye anafahamika kama Jimmy kasema oh shit jamani, mashuga dili hilo. Mtu ambaye anafahamika kama Hizron kasema baba yupo sahihi sana, umri nao ukiwa mdogo unasumbua kwa binti anayejitambua, wakilingana sio poa. Mtu ambaye anafahamika kama Fursa kasema huyu kaweka tangazo siwezi kulisoma. Mtu ambaye anafahamika kama Amidu kasema hila Gardner hiyo picha na Karen haikuwa sawa, ifike mtandaoni kwa kweli. Mtu ambaye anafahamika kama Kiza TZ kasema vijana ndo waanze kujua kama inabidi tufanye kazi kwa nguvu ili tuweze kuwalea wanawake zetu. Mtu ambaye anafahamika kama Bahati kasema upo sahihi sana Gardner. Mtu ambaye anafahamika kama Elini kasema alichoongea Gardner cha ajabu hapo ni kipi au kipi au kibaya ni kipi, mna majungu nyie. Mtu ambaye anafahamika kama Suleiman kasema Watanzania watapoteza muda wao. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameziweka katika mitandao ya kijamii kuweza kuongelea kile ambacho kinaendelea kati ya baba na mwana au ambacho kinaendelea kati ya dadi pamoja na daughter. Yani tunamuongelea Gardner Habash pamoja na mwanae ambaye anafahamika kama Malkia Karen. Kumbuka kabisa kwamba Malkia Karen siku mbili zilizopita, siku tatu mbili ambazo zilipita, alionekana katika mitandao ya kijamii akibang na yule msanii kutokea record label kubwa Afrika ambaye anafahamika kama Rayvanny, ambaye yuko chini ya record label ya WCB Wasafi. Walionekana wakibang bang kule Kigoma ambapo walikuwa wameenda kukamilisha miaka 10 ya muziki wa Diamond Platnumz, lakini wengi hawakuweza kwenda mbali na kujua ni kitu gani kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Malkia Karen, au kujiuliza na kusema kwamba huenda labda kuna ngoma au kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Malkia Karen. Let us wait and see tuone ni kitu gani kita happen. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.